Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham kumjibu mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya juzi kusambaza taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Juma Lokole bana amemtukana aliyekuwa anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Gray. Hii ni baada ya Gray kama vile kumtaka hivi bwana mkubwa Juma Lokole naye aokoke ili aweze kumrudia Mungu, kwa sababu Juma Lokole naye ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akihusishwa sana katika swala zima la kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri kwamba imeonekana kwamba kama vile kikwazo hivi, kama yeye ameamua kuokoka, kwa nini ameamua kumzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile hakifanyi? Kwa sababu mara kadhaa Juma Lokole amekuwa akikataa kwa mtandao wa kijamii kwamba yeye support mapenzi ya jinsia moja, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimhusisha kwamba ana support mapenzi ya jinsia moja kutokana na muonekano aliokuwa nao, lakini pia kutokana na mambo amekuwa akiyafanya. Lakini mwenye Juma Lokole amekuwa akijitetea mara kadhaa kwa kusema kwamba kazi ya umbea ndio inamfanya awe kama mwanamke, lakini swala la yeye kusupport mapenzi ya jinsia moja ni kitu ambacho hakifanyi, ila kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya ndio ambaye inamfanya awe katika muonekano ule aliokuwa nao. Lakini yeye ni mwanaume lijali na anapeleka moto kisawasawa. Tena kama waamini basi waje wamjaribu ili ije kuwa fundisho kwa wale wote wengine ambao wamekuwa wakimuisha kwamba yeye anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba hivi sasa bana bwana mkubwa Gray tokea ameacha kusupport mapenzi ya jinsia moja, mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii amekuwa akitoa darasa, amekuwa akiwafundisha baadhi ya watu wamche Mungu, waokoke, wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, na kusema ya kwamba maisha ya kuishi na Mungu yana raha kweli kweli ndani yake. Kwa hiyo dhahiri kwamba amekuwa akiwashauri, lakini pia amekuwa akiwaomba wale wote ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja basi waache yale mambo ili wamrudie Mungu. Sasa baada ya hizi taarifa ambazo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Gray, mwanadada Mange Kimambi amekuwa akimhusisha sana bwana mkubwa Juma Lokole kwa kusema kwamba hebu msikilize mwenzio haya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu yeye alikuwa huko na ameona hakuna faida yoyote. Umekuwa ukikataa kwa mtandao jamii kusema kwamba au support mapenzi ya jinsia moja, lakini siku zote bana huwezi kuziba kichwa. Siku zote kichwa bana lazima kinaonekana kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Hata kama unatangaza masuala ya udaku, wangapi ambao amekuwa akitangaza udaku, wangapi amekuwa akitangaza umbea, lakini huwezi kuwaona wamejibadilisha kuwa kama wanawake, huwezi kuwaona mambo ambayo amekuwa akiyafanya kama vile wanawake. Wewe peke yako ndio umekuwa ukifanya hayo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hayo ambayo amekuwa akiyafanya, hebu ifike wakati uyaache bana, kwa sababu sio mambo mazuri. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumwataki hivi bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba iwe fundisho kwa mwenzie juu ya ambayo amekuwa akiyapitia, ameamua kumcha Mungu, ameamua kuokoka. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata yeye Juma Lokole anaomba aokoke ili aache haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtandao jamii. Amekuwa akificha tu kusema kwamba sijui support mapenzi ya jinsia moja, wakati watu wote wanafahamu ya kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao pia wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Hata bwana mkubwa Mauzinde all the way from Zanzibar, ambaye naye pia ni mwanaume ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Juma Lokole ya kwamba ni mwenzao. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba anafahamu yale ambayo akiyafanya bwana mkubwa Juma Lokole, ila tu amekuwa akikataa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba inabidi afuatishe hiki ambacho amekuwa akizungumza bwana mkubwa Gray ili aokoke, amche Mungu. Masuala ya kusupport mapenzi ya jinsia moja, Mungu apende, asije akaachia gharika kama lile ambalo aliachia kipindi cha nyuma huko linaitwa Sodoma na Gomora, kwa sababu hivi sasa bana wanaume wengi wamekuwa katika hizo mambo, lakini kwa vile hawa ni wa maarufu wamekuwa wakijulikana kwa mitandao ya kijamii, ndio maana wanaombwa waache wao ili wao wengine wa chini ambao sio maarufu waige mfano kutoka kwao. Na ndio maana Gray ameanza kuwa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba naye Juma Lokole anatakiwa afate mfano wa Gray kuacha haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii ya kusupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, na kama tunavyomfahamu bwana huaga anaga jambo dogo. Kila kinachotokea kwenye mitandao ya kijamii kinachohusu timu nzima ya Wasafi huwa lazima akiingilie kati, kwa sababu amechagua kuwa tofauti na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba ampendi Diamond. Yeye mwenyewe alishakuweka wazi kusema kwamba hakuna chochote ambacho kitaendelea kwa Diamond.
Diamond afu yeye atamuunga mkono, ndio maana amekuwa akimwandama sana bwana mkubwa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba inabidi afate mfano wa Agrey, ayaache haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtandao jamii ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa baada ya vita kuendelea kwa mtandao jamii baina ya bwana mkubwa Agrey, bwana mkubwa Juma Lokole na mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumsapoti bwana mkubwa Agrey kwa kile ambacho amekizungumza mzee mzima Juma Lokole bwana, siku ya jana kumekuwa kuna video clip imesambaa sana kwa mtandao jamii ikimuonyesha Juma Lokole kama vile akimjibu hivi mwanadada Mange Kimambi, kama vile akimshushia kichambo na kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza kumhusu bwana mkubwa Agrey. Kwanza kabisa Juma Lokole alisikia akizungumza kusema kwamba wewe ambaye umekuwa ukiwaambia wenzio waache kufanya hayo ambayo unayahisi kwamba wanayafanya, mbona wewe mwanao anafanya hayo mambo ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja, lakini huanzi kumwambia huyu mwanao? Lakini mbona hata babako mzazi amekufa na hiyo skendo ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja na ulikuwepo, kwa nini usingemshauri kipindi kile? Nikwambie tu ukweli ya kwamba mimi ni mwanaume rijali na wala sisapoti mapenzi ya jinsia moja, ila kazi ambayo nimekuwa nikiifanya, ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kwamba umbea ninaofanya ndio ambao wananifanya nionekane wa namna hii, lakini kama uniamini basi nijaribu, kwa sababu wewe ni mwanamke, hebu nijaribu, alafu iwe fundisho kwa wale wote ambao wanaamini pia kwamba mimi nasapoti mapenzi ya jinsia moja, maana umekuwa uking'ang'ania kwa muda mrefu kwa mambo ambayo huna uhakika nayo. Na huyo Agrey ambaye anasema kwamba ameokoka na amini ya support tena mapenzi ya jinsia moja, hebu atuoneshe mke wake basi, kwa sababu ili tuamini kwamba mtu tayari asapoti mapenzi ya jinsia moja tayari ni mwanaume lijali, inatakiwa awe na mwanamke. Kwa hiyo ili tuamini hilo, linatakiwa atudhihirishie kwamba awe na mwanamke, afunge ndoa na mwanamke. Hapo ndipo ambapo tutaamini ya kwamba asapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa kuacha kusapoti mapenzi ya jinsia moja alafu huna nguvu za kiume, unasema kwamba ni nini ambacho utakachokuwa umekifanya. Kwa hiyo ili tuamini hilo, inakuhitaji uwe na mwanamke Agrey, ndipo hapo ambapo tutaamini kwamba kweli hausapoti mapenzi ya jinsia moja kuliko kuzungumza zungumza tu kwenye jamii kuwashauri watu waache sijui kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa wataachaje kusapoti mapenzi ya jinsia moja wakati tayari wameshaharibika, kwa maana kwamba hata kama watarudi katika hali ya wanaume hawezi tena kuwa wanaume tena kama mwanzo. Na ukishachezewa umechezewa bana, usitudanganye kwa mtandao jamii kwamba sijui umeacha kusapoti mapenzi ya jinsia moja wakati hatujawahi kumuona mke wako. Tuoneshe mwanamke ambaye umekuwa naye, tuoneshe mwanamke atudhihirishia kwamba ni kweli sasa upo timamu. Hapo ndipo ambapo tutaamini kwamba kweli umeokoka na kweli unamcha Mungu na kweli hautaweza kurudi tena huko kwenye kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Isije kija unazungumza tu hivyo ukawatoa wenzio alafu baadaye wewe ukaja ukarudi kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho hatutokuelewa. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kama vile kumchana makavu Mange Kimambi, lakini pia kumchana makavu bwana mkubwa Agrey kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kwa mtandao jamii, kuonekana kwamba kama vile anamtagi sana bwana mkubwa Juma Lokole aokoke, aache kusapoti mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu yeye Agrey amekaa miaka 20 ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja, ameona kwamba hakuna faida yoyote ya kufanya hayo mambo, na ndio maana ameamua kuokoka kumrudia Mungu. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa dhahiri shida kwamba Juma Lokole kama vile amemjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba ili waweze kuamini kwamba Agrey ameokoka kweli, asupport mapenzi ya jinsia moja, basi aoe, kwa maana kwamba atuoneshe mwanamke ambaye atakayekuwa naye, na yule mwanamke athibitishe kwamba ni kweli Agrey ameacha hayo mambo ya kusupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini nje na hapo bado tutaendelea kuamini kwamba anasupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini kwa upande wake Juma Lokole ameshamuonesha hadi mtoto wake kwa mtoto jamii, na kila mtu mtoto wake amemuona kupitia mwanadada Esma Platnumz. Sasa mtu gani ambaye anasupport mapenzi ya jinsia moja alafu anazaa mtoto? Lakini amemwambia tena Mange Kimambi kwamba ili aweze kuthibitisha hayo basi amjaribu aende kulala hata siku moja, ili tuone ya kwamba yale ambayo anayazungumza ni kweli au la. Sasa una nini ambacho unakizungumza wewe mpenzi from media? Unahisi kwamba ni kweli Juma Lokole anasupport mapenzi ya jinsia moja au Mange Kimambi amekuwa akimchafua? Drop your comment hapo chini juu kama tumesogezea. I hope enjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more up.